Lakini alikuja na ule binamu yake ambaye alikuwa mke wangu. Baada ya kuja pale niliwahudumia pale bidhaa zao.
Kwa inavyoonekana kwamba yule mke wako bado alikuwa na mahusiano na binamu yake, alikuwa bado karibu eh?
Yalikuwa yanaonekana kama hayapo kwa sababu nilikia hata siku zile baada zile purukushani zilikuwa zimemkwaza naye. Akaja kugundua kumbe siku zote pesa ndo ina haki, kwamba unaweza ukafanya chochote ukiwa na pesa. Kweli baada ya pale waliondoka mida kama mishale ya saa 8 hivi, saa 9 alikuja Hadija. Alikuja Hadija na kuniomba msamaha kwa maneno ambayo yalitokea jana usiku. Lakini nilikuwa sina kinyongo naye na nilikuwa na furaha tu, nikamwambia usijali, hamna shida, nimekusamehe.
Kwa sababu ya upendo.
Kwa sababu ya upendo. Nikamwambia nishakusamehe tangia jana. Kweli nikampa mafuta pale, nikampa sabuni, nikampa na pesa kidogo ili mradi akajiweke sawa. Alifurahi sana. Maisha yakaanza. Huku nikirudi nakutana na Agi. Sasa sikutaka
Wakati bado hujamtongoza Hadija.
sijamtongoza Hadija, lakini Hadija mwenyewe alikuwa anajua kabisa sasa panapoelekea. Unajua tena mtu akishaanza kuona vishawishi. Kweli. Sasa Agnes baada ya kuona kuwa ule ukaribu na unazidi kushamili, akaanza kuona wivu sasa. Ngoja nimwharibie na hapa na ile bifu kutokea. Akaanza Agnes kujigongesha, oh Sudi, unajua mimi tangu ulivyofika mimi nakupenda sana. Yaani kama gubegube mtu ambaye anajitongozesha. Nikamwambia sawa, hamna shida. Lakini sasa hivi huku mimi nipo kikazi zaidi. Nikawa na mimi sasa najicholesha sasa. Kwa sababu humjui baadaye atakuwa mtu wako ni nani. Kwa hiyo sikutaka kumkataa mapema Agi. Kwa hiyo sasa Agi ikawa anatumia nguvu baada ya kumuona Hadija akawa anapendeza nini, anapata pesa. Nilikuwa namchukuliaga kanga, namchukulia nguo nguo chini videla, akawa anavaa vijola jola. Akawa Hadija alikuwa yuko dilema, hajui kwamba jamaa ananihitaji au yuko na Agnes. Kweli ikawa vitu vile vinazidi kufika kwake Hadija. Agnes akawa anaona wivu, akawa anaona sasa na mimi ngoja niichukue ipati kweli. Sasa Hadija sasa akawa anajisikia sana furaha nyumbani, furaha. Mimi nikawa nikitoka kazini kwangu narudi na zawadi kila siku namletea Hadija. Lakini baada ya dakika kadhaa Hadija huwa anaondoka hiyo sehemu.
Ukishampa tu zawadi anaondoka.
Nikishampa zawadi tu huwa anaondoka. Nikishamletea zawadi akishachukua huwa anaondoka. Nikishamletea zawadi huwa anaondoka. Siku moja nikamwona Hadija kuwa nimempa, siku moja nirudi na keki nakumbuka. Baada ya kurudi na keki, nikamwambia bwana hizo keki zawadi. Baada ya dakika 0 aliondoka zile sehemu. Baada ya kuondoka ile sehemu Hadija nikaanza kumfuata nyuma nyuma kwamba nijue huyu anaelekea wapi.
Kwa nini kila nikimpa zawadi yeye anarejea?
Kwa nini nikimpa zawadi anaondoka? Nilivyomfuata nyuma nilimkuta kuna sehemu huwa anafika na kufika pale huwa analishana na jamaa yake
Ambaye ndo Rajabu.
ambaye ndio Rajabu. Kumwangalia vizuri kumbe alikuwa kweli ni Rajabu. Nikasema kumbe huyu ndio Rajabu ambaye alikuwa anamzungumzia. Nikawa namuona pale wanalishana nini.
Yaani keki wewe unatoa mazawadi, anaenda kula Rajabu kiboya.
Ehe, mazawadi, kumbe anaenda ku cha ajabu zaidi baada ya kumpa zile keki na kuna vitu vingine akawa anampa. Alimpa kama fulana hivi, akampa suruali kwamba ndo zawadi kamletea. Lakini kumbe Hadija pale ndo alikuwa kama amependa sasa. Lakini Rajabu alikuwa na watu wake. Siku moja kulikuwa na sehemu ambazo za kucheki cheki mpira za viwanjani. Siku ile ilikuwa Jumapili, alikaa mwenye mjomba dukani, akaniambia nawe nenda kidogo kaangalia angalia sehemu. Nikafika uwanjani siku nikawa naangalia mechi, nikamkuta Rajabu yupo na mwanamke kampakata. Ni hatua kidogo na hapo uwanjani, kutoka nyumbani mpaka hapo uwanjani. Lakini sasa tunajua tena wanawake hawawezi kusogea sehemu za viwanja.
Kwa mimi nikaliona lile tukio kwamba Rajabu yuko
Na mwanamke mwingine.
na mwanamke mwingine.
Na usiku ulimkuta analishwa keki zako na Hadija.
Nikajikuta kweli wanawake wakipenda huwa wanapenda kweli. Na sijui kama hii skendo hajaisikia. Lakini nikirudi kwa Agi huwa ananiambia kabisa, bwana, unajua huyo mtu wako ambao unakaa naye karibu ni malaya sana. Ana mwanaume wake au mwanaume wake na ana wanawake. Kwa hiyo jitahidi sana kujitenga. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikamwambia nitajitenga, hamna shida. Huku mwenyewe ndo najua upendo ambao ulikuwa moyoni. Siku moja nakumbuka nilichukua simu tofauti nikajaribu kumpigia Zuu kwa sababu ya kujabda kumjulia mtoto hali. Baada ya kupiga simu Zuu alipokea ile simu. Baada ya kumsalimia kusikia sauti yangu alimpa mumewe. Halo. Huku nikisikia kuwa sauti Zuu anamwambia mumewe kwamba huyo mtu ananisumbua sana kila siku, wakati ndo kwanza siku ya kwanza nimepiga. Da, kwa nini unamsumbua mke wangu? Nikakata simu nikasema ndo siku ya mwisho kumpigia tena na sitokuja kumtafuta. Nikaja kuona haya maisha ambayo naenda nayo yatakuwa tu na mwisho. Kweli nikawa nimeacha tena kumtafuta Zuu, nikaacha tena mwendelezo wa ya sujudia mapenzi. Nikasema nimtafute mtu ambaye naweza nikaoana naye, hata kama tukiwa tunakula ugali dagaa kwa siku itakuwa vizuri. Kweli yule binamu yangu naye akawa ni mtu ambaye mwenye jeuri, kiburi, akawa anawajoki sana majirani zetu. Siku moja nipo zangu na Hadija, nikaanza kumuuliza lile swala baada ya kutoka uwanjani. Nilikuwa napenda sana kwenda kuangalia mipira. Nikamwambia Hadija, hivi Rajabu ukoje naye? Akaniambia bwana, Rajabu ananitaka ila mimi simtaki, namuona na mambo mengi sana.
Anakudanganya.
Ndio maana mimi nipo kwako.
Lakini wewe ushamshuhudia anamlisha.
Nikamwambia kweli? Kwa hiyo huwa anakuforce? Ananiforce kwamba mimi nimtake. Mfano nikikuona labda unatembea naye, naruhusiwa kufanya chochote. Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia mimi nahitaji wewe mtu wangu tena, ikiwezekana nikuoe. Akaniambia ngoja nitakupa jibu hilo swali lako ambalo uliniuliza. Nikamwambia sawa, lakini mimi nataka jibu haraka kwa sababu nataka hii swala liende haraka haraka sana kama kuna uwezekano. Sawa, hamna shida, nitakupa jibu. Akawa ni mtu mwenye kitete. Kuanzia hapo baada ya kumwambia hilo swala akawa amekata kabisa mawasiliano na mimi. Akawa si
Mazoea ya kuja kuchukua hela yake tena.
nikajua labda anajifikiria au anaanza kulitoa hili swala kwa familia yake. Kweli siku nikakutana na Agi. Agi alikuja kwa kunistua sana. Akaniambia bwana Sudi njoo. Sudi njoo, Sudi njoo, Sudi njoo, Sudi njoo. Kuna nini? Nikamwambia njoo njoo njoo. Nilifunga duka huwezi amini. Kumfuata Agi ananitia nini? Kweli katika kwenda kweli nikamkuta pale mtaani Hadija akiwa mpakato na Rajabu. Nikamwambia Agi tupite tu. Hamna shida ni. Kumbe pale zitakuwa zichezeke pati mbili, ambapo Hadija atakuwa yuko na Rajabu afu mimi nitapita na Agi. Na Agi kipindi baada ya kukaribia pale akanichukua mkono wangu na kuniwekea kiunoni kwake. Nikawa napita naye. Kwa tukio lile ikawa limeniumiza sana. Nikatoka nikampeleka mpaka kule. Kumbe mpaka mchana uaga nakaa vile. Hadija baada ya kuniona mimi napita na Agi, yeye amepakato alitaka kuinuka. Kwa mimi pale nikapita na Agi, baada ya kupita nikarudi moja kwa moja zangu dukani. Ndio mawasiliano akaanza kukata kabisa sasa. Kwa sababu nilikaa kimya kwa sababu ya kutaka kumpa jibu, lakini sasa najibebisha kwa huyu Rajabu, mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Kweli Agi akaniambia umeona?
Sasa nikaanza mahusiano na Agi sasa. Mahusiano na Agi ndo akawa kwa nguvu kweli kweli.
Ukakata tamaa tu ya Hadija.
Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinanipingisha mimi kuwa na Agi, Agi alikuwa anasoma. Na Agi alikuwa kama kidato cha 4 hivi. Sasa nilikuwa nachoogopa ni kwamba yule mwanafunzi.
Kesi.
Ndio maana nilikuwa na ukaribu sana na Hadija, lakini Hadija sasa tabia yake ikawa mbovu. Kweli siku moja niko zangu na Agi. Agi akawa ananiambia nikimaliza kusoma nahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano. Nikaanza sasa zile huduma ambazo zilizokuwa zinaingia kwa Hadija zikawa zinaingia kwa Agi. Sasa Hadija ikawa inamuumiza sana ile. Inamuumiza sana, akawa hapendi. Siku moja sasa Hadija naye katika mizunguko yake, ilikuwa ni Jumapili tena, mimi naenda zangu uwanjani. Akaniambia, Sudi unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea zangu uwanjani, kama unahitaji twenzetu. Akaniambia da, ila sawa hamna shida. Akawa ananifuata sasa, anaelekea kule kiwanjani ambapo mimi napoelekea. Akaniambia, kwa hiyo Sudi umeamua kunisaliti? Nikamwambia hapana. Nilikuwa nakuuliza, nilikuwa naishi na wewe vizuri, nikawa nakuuliza kwamba una mtu, ukawa unanijibu una mtu. Nikakuuliza siku ya siku nahitaji kukuoa, una uhusiano na Rajabu? Ukaniambia hapana, ila Rajabu ndo anakutaka tena anakuforce. Mimi namuonaga sana Rajabu na mambo mengi anafanya, na ndio maana nikakuuliza hivyo. Sasa mbona na wewe ulipita na Agi ukiwa na mahusiano naye bila kuniambia? Nikamwambia a, mimi nilikuwa sina mahusiano na Agi, ila nilivyokuona nikapita na Agi kwamba kukuonyesha kwamba unachokifanya hata mimi mwenyewe naweza. Kweli baada ya kufika pale kiwanjani, cha kushangaza Hadija alimuona Rajabu tena yuko na mwanamke akiwa amempakata. Hadija aliumia sana moyo, tena akaanza kulia. Baada ya kuona ile tukio akataka kukaa na mimi, nikamwambia hapana, mimi sihitaji kukaa na wewe, tafuta mtu mwingine ukae naye. Baada ya muda kidogo Agi naye akatokea vile vile.
Akuta huko kuna upo pembeni ya Hadija.
Cha ajabu Agi naye alikuja na mtu wake, hakuwa na sisi, alikuja na mwanaume Agi. Kwa pale mimi
Huko uwanjani huko ni kama sehemu ambayo watu wanaenda kujidai couples na
kwa pale zilikuwa ni ishu mbili kwa wakati mmoja. Agi alikuwa na mtu wake ambapo mimi alikuwa hajaniona ila mimi nimemuona. Na Hadija naye mtu wake alikuwa na mtu. Kwa pale zilichezeka picha mbili kwa wakati mmoja. Mimi ilikuwa inaniumi sana kwa sababu Agi alikuwa sio mtu wangu. Ila yeye ndo alikuwa anataka mahusiano kwa sababu ya kumuumiza Hadija. Kwa mimi pale sikutaka kuhamaki, na Hadija alipokuja kugundua kwamba yule mimi sio mtu wangu, ni pale sijahamaki, lakini alihamaki na kulia kwa kumuona Rajabu yuko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo baada ya mechi kuisha, aliyependa kapenda tu. Maliki anaondoka, yeye mwenyewe akataka kunishika mimi mkono, nikamwambia kama unataka tutembee tutembee tu kawaida, lakini sio kushikana mkono. Tukafika hadi nyumbani akiwa anafuta sana machozi kwa sababu mtu anamlilia Rajabu, anampenda, lakini kumbe Rajabu anakuja anamuumiza.
namlilia Rajabu.
Tulivyofika nyumbani, Hadija akaniomba sana huku akiwa amepiga magoti, akaniambia, Sudi, nakuomba sana unisamehe, kama kuna uwezekano hata kesho katoe barua, nahitaji unioe. Nikamwambia siwezi kufanya hivyo kwa maumivu ya siku moja. Utaenda utajifikiria ndani, utaanza kumtolea msamaha. Ananiambia hapana, si na nini, mimi nahitaji kuwa na wewe. Nikamwambia hapana, mimi nitakupa tu wiki moja, kama utakaa na jambo lako hilo hilo sawa, nitafanya unachokihitaji. Sawa, hamna shida. Kweli yule mwanamke alitoka pale, alisafiri kidogo, alienda Tegeta. Tegeta alipokuwa anakaa mamake mdogo, ili mradi kuugulia maumivu ambayo alikuwa nayo. Mimi nikaendelea pale kukaa dukani, nikawa nasubiria jibu la Hadija niweze, kama anawezekana nimuoe, niweze kuendelea na maisha yangu ambayo nilihitaji kwa wakati huo na muda huo. Kweli baada ya wiki Hadija alirudi pale, nikaendelea naye maisha. Nikawa sasa kazi ana anachokifanya. Na Rajabu naye akawa kama tayari kashagundua kwamba Hadija sio mtu wake tena. Waliambiana tena, sihitaji tena kuwa na wewe na mtu wangu. Kweli mahusiano mimi na Hadija sasa yakaanza.
Huba sasa.
Yakaanza rasmi mimi mahusiano na Hadija. Katika maisha ambayo yaliendelea mimi na yaliyoanza mimi na Hadija, nilikuwa sitaki, kwa mambo ambayo niliyopitia nyuma, nilikuwa sitaki tena anitokee tena. Sitaki tena mahusiano tena na mtu mwingine tena. Sihitaji tena kurudia nyuma tena. Kweli nikawa na mahusiano naye. Yupo kwao na mimi nipo kwetu, nikawa najiandaa sasa nitengeneze maisha yangu niweze kumuoa Hadija. Huku nikielekea kuwa Hadija ni mwanamke ambaye namhitaji sana katika maisha yangu. Kweli tukawa tunaendelea na maisha. Sasa mambo yakaanza kuwa tofauti pale dukani. Ni pale mjomba ambapo alipoanza kuona vitu vinaenda tofauti tofauti. Leo anakuta kiasi hichi, leo anakuta kiasi hichi, leo anakuta kiasi hichi, leo akikaa na shangazi akianza kumuuliza anaambia labda tu hamna wateja, lakini mbona wateja wengine anaambia unajuaje maduka mengine kama unapata wateja na pesa unapata unajuaje? Yakawa malumbano pale, mwishoni mpaka kushikana. Ikawa inaonekana kuwa tatizo la kugombana kwa shangazi na mjomba, tatizo ni mimi. Mimi ndo mtu ambaye anayesababisha kwamba natia hasara.
Sasa na shangazi anakutetea.
Shangazi ananitetea, anakula vibao. Kwa nini unamtetea sidi na nini? Siku mjomba akakaa na mimi dukani akaanza kunipigia mahesabu. Nikamwambia mjomba, kwa nini unanipigia mahesabu wakati biashara inaenda tu vizuri? Akanambia mimi ndo naipata hasara, ndo naiona hasara, sio wewe, ni mimi. Nikamwambia sawa, hamna shida. Itabidi nijiongeze tena kwenye biashara niendelee kupambana. Kumbe katika moyo wake tayari alikuwa tayari kashaeka limadi anitoe pale dukani. Alikuwa anafikiria pale kunitoa pale dukani. Kweli nikaendelea kujishikiza shikiza, mambo akawa yanakwenda. Siku ya siku nikaenda kutoa barua kwa kina Hadija. Nimetoa barua sasa na mimi niwe na mke, nikae katika maisha yangu ya kujitegemea. Lakini huku fujo zikawa zinaendelea baina ya shangazi pamoja na mjomba, wanakwazana kila inapofika siku. Wanakwazana kila inapoingia sala dukani. Wanakwazana sana. Na kwa mahitaji ambayo ni ya kawaida, shangazi huwa anakuja kuchukua pale vitu dukani, anachukua pesa, mtoto wake hivyo hivyo, siku zinakwenda. Kumbe plani zote, kulikuwa na ndugu yake mmoja anatoka Tanga kamaliza kusoma. Sasa inabidi huyo ndugu ndo aende akakae dukani. Kwa hiyo plani yake ilikuwa ni kuniambia kwamba vitu vinaingia hasara, imradi aje kumweka ule mtu wake. Alikuwa ni mtoto wa kike, alikuwa anaitwa Farida. Yule ndugu yake baada ya kumaliza shule ikabidi amrudishe pale awe anakaa dukani. Mimi nikaambiwa sasa nahamishwa section, natolewa dukani, nitakuwa mtu wa kuleta vitu dukani. Nikamwambia sasa utanilipa bei gani? Akaniambia wewe mjomba wangu mimi nitakulipa kwa siku, yani kwa mwezi labda nitakuwa nakupa 50,000 kwa ajili ya kuleta vitu dukani. Dukani kuleta vitu sio siku zote. Nikamwambia mjomba, mimi nahitaji kuoa. Kwa mambo yangu nishaeka sawa na kuna sehemu nishapeleka barua. Unapelekaje barua bila kuniambia? Si nini na nini? Hey, unanidharau. Ndio maana nilikuwa naona vitu vinapungua. Kumbe unapanga mipango yako. Akawa anatoa, alikuwa na panic, ametoa kauli chafu chafu. Nikaona saa hamna shida. Nikamwacha. Akarudi nyumbani tena akafoka kwa shangazi. Akaambia usifanye maamuzi kabla hujafikiria. Mtoto akakwambia hivyo barua si shida ikitoka bila kuambiwa. Hataki aniambie si nini na nini sana hapa anakaa na nani. Kweli yule ndugu yake akawa anakaa pale dukani. Sasa baada ya kunitoa mimi, huwezi amini, yule mwanamke baada ya kutoka kusoma kurudi kuja kukaa dukani, alikuwa ni mtu wa starehe sana. Alikuwa kwa siku anaweza akala hata kuku mzima. Yaani anaweza akanunua vidali labda mfano vitatu, Yaani mchana anaweza akala vidali viwili, usiku akala kidali kimoja na chips yai. Yaani ni mtu ambaye anapenda sana starehe. Soda zinaweza kufanyika tatu kwa siku. Wakija mashoga zake anawakaribisha kwa soda pale, maji. Yaani ikawa vitu vinaenda sana dukani, hasara inaonekana ni kubwa kuliko hata mimi nilokuwepo. Mwisho wa siku, baada ya wiki mbili, yule mjomba akataka kufunga lile duka. Akaniambia, bwana, mimi pale sielewi sasa, naona hasara inazidi kuwa kubwa. Ni bora niachane hata na kazi yenyewe. Akamwambia shangazi, akamwambia nilikwambia. Uliniambia nini? Ugomvi ukahamishwa huku, akaanza kugombana naye, si hivi, si hivi. Yaani ikaja kuonekana sasa ni matatizo sasa. Kumbe bwana, katika kumleta yule mtu pale katika ile kazi, yule alikuwa sio ndugu yake. Ule ulikuwa ni mchepuko. Kwa hiyo kaja kuleta pale, kasema ni mtu ambaye akamtafuta aje kukaa kwenye kazi, ndugu yake ametoka kusoma, kumbe ni mchepuko umekuja pale.
Kuko wa mjomba huo.
Mchepuko wa mjomba. Ukawa unatafuna vitu dukani, anasema ni mali zake. Mimi namletea vitu, saa nyingine ananijibu anavyotaka yeye, saa nyingine ni mtu ambaye ananiagiza anavyotaka yeye, yani anafoka na unamkuta muda, nenda akachukua vitu zini. Niambia taratibu, lakini hasara ikaanza kuingia pale dukani, ikawa ni hasara kubwa sana. Mpaka sasa siku ya siku mjomba akaja kugombana na shangazi, akawa anatoa ugomvi kule analeta huku. Baada ya kugombana naye, kukwazana kwa muda mrefu, mjomba alimwandikia talaka. Tena hakutaka kumwandikia moja aondoke, alimwandikia zote tatu. Baada ya kumwandikia talaka, shangazi kweli aliondoka. Na mimi katika mazingira yale ilibidi tena nisikae tena, nikaondoka na mimi. Ikabidi nitafute sehemu chumba, ikabidi nianze kuishi. Lakini kazi tena pale basi tena. Nikawa sasa napitia sasa mimi maisha ya tabu tena sasa. Sina kazi, niko zangu mtaani. Bahati nzuri yule Hadija alipata kazi. Ilikuwa ni kazi ya kuuza maji. Alikuwa anauza maji ya bomba, ni yeye anauzia tu maji ya bomba, anapata pesa, anakuja katika maisha yangu. Okay. Alikuwa lazima afike geto. Alikuwa anakumbuka zile fadhila ambazo nilizokuwa naishi naye kipindi ambacho nilikuwa nampa chakula, ndo akawa anazikumbuka zile fadhila.
Kumpa chakula, kumpa viatu.
Alikuwa anasema kuna mtu alikuwa ananisaidia sana, sasa hivi anapata shida, itabidi na mimi nimsaidie. Akawa kanunulia fulana, kanunulia suruali, ananiletea. Sina chakula ndani, ananunua unga, ananunua mchele, anauweka ndani. Ananiambia nitakuja nitakupikia, usijali nini, utakula mpaka utakapopata kazi. Nikamwambia sawa, hamna shida, usijali, tupo pamoja. Kweli baada ya pale nikawa ni mtu ambaye mwenye mawazo sana. Nikawa sihitaji tena kutafuta kazi, kwa sababu sasa kila kazi, kila maisha, kila kitu kwangu kinakuwa kinaondoka, kinakuwa loose.
Msukosuko tu.
Misukosuko kibao. Kweli. Sasa na ubaya mwanamke akiwa anakufanyia vitu kama hivyo, akija akichoka, inakuwa ni shida kwako. Baada ya pale mimi sikutaka tena kuendelea na kukaa pale nyumbani, nikaendelea sana mimi kutafuta kazi. Na kweli yule mwanamke baada ya kuzipitia changamoto sana, na yeye kwenye maji, kuna mtu alikuwa ni mteja wake mkubwa sana wa maji. Akaenda akamuona yule binti mzuri, akaanza kumsifia, akaanza kumtongoza tena, piga swaga, akamwambia bwana, mimi nitakupa, nataka nikutoe hapa kwenye maji nikupeleke kazini kwangu kiwandani huko, lakini mimi ndo msimamizi, nitakupa kazi nzuri, utafanya kazi hapa yenyewe, nataka nisafiri, kiwanda kinanisafirisha, naelekea zangu Dubai. Kwa hiyo kiwanda kikinisafirisha, nikielekea zangu Dubai, nikirudi maisha yanakuwa mazuri na kuoa na kuwa mke wangu. Sasa yule mwanamke akaingia laini kwa mitongozo ya uongo, akatongozwa, mwishoni swaga zile zikamuingia.
Swaga, ushawishi wa maisha mazuri. Akiangalia na wewe huna kitu sasa.
Akiangalia na mimi sina kitu na atanisaidia vipi? Kweli zile misaada yake ikachoka. Unajua wanawake wanawahi sana kuchoka kumsaidia mtu kuliko mwanaume, hamna uvumilivu.
Hawana uvumilivu kama
Basi bwana, Baada ya siku kama 5 sijamuona Hadija nyumbani. Aliondoka kabisa katika maisha yangu. Siku kama 3 nikamuona rafiki yake. Rafiki yake alikuwa anaitwa Zai. Nikamsimamisha nikamwambia, Zai, mambo vipi? Fresh kama kaa, kama kaa. Bwana, rafiki yako simuoni. Akaniambia unanichekesha sana shemeji. Wewe si ulimwacha, umesema umtake si nini na nini? Nikamwambia nani alokuambia hivyo? Kaja mimi mpaka nyumbani kwangu. Kaniambia umtaki, unasema yeye maskini, hutaki kuwa naye na umemwacha na umesema aende akatafute maisha popote. Mimi nikaona nisikufate, nikaanza kumtafutia kazi rafiki yangu. Sasa hivi anafanya kazi na kiufupi amepata mwanaume na sasa hivi ninavyokuambia ana mimba. Leo iliniuma sana. Nikajikuta tena napoteza mwanamke tena, huyu ya 6 sasa. Ananiambia yeye amepata mimba na sasa hivi mwanaume wake ana hela si nini na nini. Basi hamna shida, nikamwambia nashukuru, nashukuru sana, lakini nikwambie tu ukweli. Mimi sikuwahi kumtamkia simtaki na sijai kumwacha. Ila yeye mwenyewe ameamua kuondoka na bila kuniaga. Pole sana isee. Inadisia story ambayo leo inaniuma. Kweli mimi basi kaja kuniambia hivi hivi hivi. Kaambia sawa, hamna shida. Sasa ikawa ni mtu ambaye anahitaji kufanya mazoezi, nijiweke sawa, niwe mtu ambaye sijishughulishi na kitu chochote. Kama ni kazi nitatafuta, nitafanya. Nikawa nafanya sana mazoezi, fanya sana mazoezi. Sasa siku moja kabla sijaingia mazoezini, nikapishana na Hadija bila kujua. Huwezi amini, yeye ndo aliniita. Mimi nilikuwa na msongo sana wa mawazo. Akaniita Sudi. Nikageuka, nilivyosikia ile sauti nilistuka sana. Nikamuitikia, nikamwambia Hadija vipi? Akaniambia shwari. Akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia naenda mazoezini. Twende. Nikaenda naye mpaka mazoezini. Nikamwambia vipi? Ikiwa hajui kwamba mimi nishaambiwa kwamba yeye ana mimba na kashabadilisha mahusiano na mtu. Alikuja kwangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mimi ni mtu ambaye ninayemfaa. Akaanza kuniuliza uliza, vipi Sudi, malengo yako? Nikamwambia umeondoka bila kuniaga, ulienda wapi? Mimi nilienda kwa bibi, nilisafiri, lakini simu yangu sana ilipotea. Kule kwa bibi kuna mdogo wangu mmoja alifariki, kwa hiyo tulienda kuzika. Nikamwambia sasa ina maana umeshindwa hata kuniaga? Nikiwa namtathmini kwamba labda mimba ishaanza kujionyesha, nikiwa na wasiwasi sana. Nikamwambia basi hamna shida, mimi narudi nyumbani. Mbona siku hizi ukae huku? Anambia ndo nimerudi hapa, naenda zangu nyumbani. Kweli sasa hakuishia pale, akataka akague ajue geto langu liko vipi. Kweli alikuja mpaka asubuhi ilivyopita, usiku wa kutaka kufika aliniambia amechoka sana, anaenda nyumbani kwanza kwa sababu ametoka safari. Usiku ilipofika alikuja mpaka asubuhi ilivyopambazuka alikuja mpaka nyumbani. Alivyokuja nyumbani akaanza kutathmini chumba changu. Alikaa kitandani, hakuna kitu chochote ambacho chenye maendeleo, alivyoacha ndo vile vile. Ikamkatisha tamaa. Kumbe alikuja kujaribu. Akaniambia Sudi, mimi sasa baada ya kumuona yuko ndani nikataka, kwa sababu sikutaka kujali kwamba ana mimba, nikataka, lakini huwezi amini alinikataa juu juu na kusema mimi siwezi kufanya mapenzi tena na wewe kwa sababu hapa nilipo nina mimba na ya mtu mwingine. Nikamwambia unasemaje? Ndio pale nikajifanya sasa na hamaki. Unasema? Ndio hivyo hivyo nilivyokuambia. Akafungua mlango na kuondoka. Kumbe alichoniambia Zai ni cha ukweli. Alivyotoka na kuondoka kuishia pale, nikamsimamisha, nikamwambia kuwa basi kuanzia leo usinijue kwa lolote na usinitafute kwa chochote. Kwa hasira nikamwambia ama zangu ama zako.
Alimpigia simu jamaa yake na kumwambia kuna mtu ananitisha, kuna mtu amenitishia kuniua. Kwa hiyo siku ukisikia nimeuliwa usije ukalalamika, kwa sababu ni mtu ambaye ananitongoza alafu simtaki. Akamwambia nipe namba zake, akampa namba zangu. Alivyompa namba zangu yule jamaa alinipigia mara tatu. Simu niliacha ndani, nilikuwa na mawazo sana. Nikaenda kuangalia nakuta message miss call. Baada ya kukuta zile miss call nikakuta na message, nikaambiwa unamtishia mke wangu kwamba utamuua. Ole wako mke wangu ukimkute kitu chochote, na kikimkuta kitu utanijua mimi ni nani. Zile message za vitisho, nikampigia ile simu nikamuuliza we ni nani? Nikamuuliza we ni nani? Akaniambia kuwa mimi ni wewe, umemtishia mtu wangu, umemtishia mwanamke ambaye mimi nampenda, na sijajua kwa nini unamtisha huyo mtu.
Anakuja.
Unamtishia mtu wangu na sijajua kwa nini unamtishia mtu wangu. Nikamwambia mimi simtishii mtu wako. Na kwanza wewe nani? Nikamwambia bwana, nikamwambia wewe unijui na mimi sikujui. Eti kama ungekuwa unanijua mimi ni nani usingeongea maneno kama hayo. Akaniambia kwa nini unamtishia mtu wangu? Nikamwambia mimi simtishii mtu wako. Huyo mtu wako nilikuwa naye geto. Kwa nini amekwambia kuwa mimi namtishia? Alikuja geto akawa anataka pesa. Mimi nikamwambia pesa nilokupa haikutoshi. Akanitishia kwamba kuna mtu wangu nitaenda kumwambia na akija kwako atakuumiza. Nikamwambia mimi simuogopi mtu yote. Kwa mtu wako alikuwa anauza kwangu, sio kwamba nilikuwa namtishia maisha. Alikuwa anauza kwangu, alikujaga sana kwangu kujiuza. Jamaa akamind sana ile trick ambayo nilomwambia. Akawa amekasirika, ameshikwa na tempa. Akaambia basi sikiliza, mke wangu ana mimba, kwa hiyo sitaki umshobokee. Nikamwambia sawa, hamna shida, kaa na kahaba wako. Unaona? Baada ya pale yule binti alinitumia message ya kusema kwamba umeamua kuniharibia. Nashukuru, asante sana. Ila ifike time tuambiane ukweli tu. Sihitaji kuwa na wewe. Nikajifikiria huyu kweli kuniambia mimi eti kwamba ifike time tuambiane ukweli kwamba tumechokana. Nikaamini kuwa pesa ndo ina haki kila sehemu. Bado nikawa na msemo wangu kwamba pesa ndo ina haki kila sehemu.
Ndio ina nguvu.
Pesa ndo ina nguvu sana. Basi baada ya pale yule mwanamke akaenda kuishi na mwanaume wake, ndo mwazima. Akaenda kuishi na mwanaume wake. Baada ya kuishi pale na mwanaume yule, mimi nikawa sasa ni mtu ambaye kupiga kazi tena za kikitokea kilimo kule nalima, zege, nyumba inajengwa naenda najenga. Kipindi hicho ndio ikawa naingia nyumba za matofali zile nini. Sasa zikawa zinazidi sasa, ndio nikawa pale napata kazi, napata chochote kitu. Sasa yule mwanamke ile mimba ikaanza kuwa kubwa. Sasa kama unavyojua tena wanaume, tukishaanza kuchanana kuhusu ishu za wanawake na ukishamwona mwanamke mwenyewe eleweki, basi yule mwanaume baada ya kukaa naye muda mrefu ikamwambia kwamba mke wangu, itabidi uende kwanza nyumbani kwa sababu ya tumbo lako linazidi kukua, alafu mimi nitakuja kukufuata baada ya kujifungua. Kamwambia sawa, hamna shida. Yule mwanamke baada ya kurudishwa pale nyumbani alikuja kuwasalimia na wazazi na kuwaambia kuwa namhitaji mtoto wenu na nitamuoa. Sawa, hamna shida. Alifurahi sana yule binti, alifurahi sana. Alifurahi. Alifurahi mno. Lakini baada ya hapo alinitumia meseji na kusema kuwa, nilikuwa nishakata mawasiliano, lakini alinitumia meseji na kusema sihitaji usumbufu na kuanzia sasa tu kama nimekukosea unisamee, jamaa yangu anaenda kunioa. Anaenda kunioa hapa, amesema anaelekea zake Dubai, akirudi anaweka maisha sawa, ananioa.
Nikaguna sana, nikaguna, nikasema maisha mema, Mwenyezi Mungu akusaidie na akuongoze kwa kila swala. Kweli kumbe yule mwanaume alivyokuja kumleta yule binti nyumbani, alikwenda nyumbani kwake na kuchukua kenta na kubeba vitu vyake vyote, akahama katika yale mazingira alikuwa anakaa na yule mwanamke, akahama kabisa, akaenda mbali. Mwanamke baada ya kufika pale kwao akawa anachati na mume wake, mwanaume wake mtarajiwa, ikawa ni mawasiliano hayaendi kabisa. Mwanamke alilala siku ya kwanza nyumbani kwao bila kupata mawasiliano na mume wake, mwanaume wake. Asubuhi akatoka akaenda zake kwenye kile chumba ambacho alichokuwa anakaa na huyo mpenzi wake. Cha ajabu kufika katika kile chumba, alifika dirishani akaanza kumuita, lakini cha kushangaza alianza kusikia mwangwi. Akazunguka mpaka upande wa pili, akaukuta mlango umeegeshwa tu na kufungua, akakuta mwanaume hayupo. Alishangaa sana. Kwanza jana nimemtafuta sikumpata, nikajua network. Baada ya kuona vile nimemkosa, nimemtafuta, nimemkosa, alikuwa amekaa chini akaanza kulia sana. Majirani akamwambia huyu jamaa alikuja na kenta jana akasomba vyombo vyote na kuondoka zake. Kwa hiyo mwanamke akawa amebaki pale na ile mimba yake, akawa ameumia sana kitu ambacho alichofanyiwa, na akiwa amenitambia sana kwamba ataolewa na mwanaume ambaye anaenda Dubai, akirudi maisha yao yanaenda sawa. Yule mwanamke alikaa kama siku mbili na siri yake, akatamani kutoa mimba, akatamani kujiua, lakini mwisho wa siku cha kushangaza, kuna siku moja nilikuwa napiga tofali sehemu, nilikuwa nasaidia kupiga tofali. Yule mwanamke alikuja mpaka pale ninapopiga tofali, hakutaka kumtuma mtu. Akuja pale na kunianza kuniomba msamaha, kuniomba hivi si nini na nini. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuwa na wewe na sasa hivi hapa ondoka. Na usizani hiyo mimba yako mimi nitakuonea huruma hapa. Naomba uondoke, sihitaji kuwa na wewe, sihitaji mahusiano na mtu. Sihitaji kitu chochote na wewe, sihitaji mahusiano na mtu. Nitafanya kazi ngumu mpaka mwisho wangu Mwenyezi Mungu atakaponiletea maisha yangu halisi. Kwa hiyo nikamalizana na ule mwanamke pale, ndo mpaka leo hii maisha yangu hapa. Hii nyumba ambayo mnaponiona nakaa ni nyumba ambayo ya yule mwenye matofali. Kwa sasa hivi naishi hapa na mwenye nyumba hii ndio mwenye matofali ndo ameniajiri na anakaa hapa kwake.
Umehifadhiwa.
Maisha yanaendelea kwa hapa Bagamoyo mpaka siku Mwenyezi Mungu atapokuja kunichukua, ndo nipo hapa. Ndo naendelea na maisha yangu hapa Sudi kama Sudi.
Kwa unavyoishi ni kama vile unaonekana umekata tamaa fulani kutokana na mambo makubwa mengi ambayo umeyapitia. Pengine kuna safari nyingine ambayo unaiwaza pengine kuendelea na maisha, ama hapa sasa ndo umefikia mwisho wa kufikiri?
Sasa hivi mimi napambana, chochote ambacho kitachotokea mimi nitafanya. Zile kazi ambazo najua kabisa nitapata kipato changu halali nitazifanya na nitamrudia Mungu wangu ili mradi maisha yaendelee.
Katika simulizi yako nimeona ni kama mtu ambaye umekuwa na mikosi, alafu kusalitiwa kumekuwa kwingi sana hasa kwa wanawake. Vipi sasa hivi plani zako? Labda pengine unahitaji kuoa, ama hata ikitokea baya kwa Sudi nilipomsikia bwana na mimi niko single, nije nijenge naye maisha, tuanze maisha. Uko tayari ama tayari umeshapoteza imani na wanawake wote duniani?
Yaani imani yangu sasa hivi ipo kwenye pesa, kwa sababu pesa ina nguvu, pesa ina haki, pesa ndo kila kitu. Maana huwezi kuingia sehemu yenyewe anasema mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo sasa hivi najikita sana kwenye kazi, nifanye sana kazi, nikishafanya kazi nimrudie vile vile Mungu wangu, maisha yakikaa sawa basi nitajua nini cha kufanya, lakini kwanza pesa. Nikishapata pesa nijue nafanyaje, lakini sitojishughulisha na mahusiano, sitojishughulisha na vitu vikubwa au kwa wataalamu wapi wapi, itabidi nitulie tu mwenyewe niangalie kitu ambacho kinachoweza kufanya katika maisha yangu.
Okay.
Umeshawahi kuoa ukawapenda sana ukakuwa na mahusiano ya watu wengi mpaka wengine mishangazi na nini, umepata experience kubwa sana kuhusiana na wanawake. Kwa mujibu wa maisha yako, wanawake unaweza ukawatafsiri vipi? Amani wamekupa funzo gani? Wanawake ni watu wa namna gani?
Nishajua wanawake ni watu aina gani. Mwanamke anahitaji uwe nacho. Mwanamke anataka uwe nacho, sio mapenzi tupu. Mapenzi yanapitia sehemu mbili sana. Mapenzi ni changamoto katika mahusiano. Cha kwanza ni mapenzi. Mapenzi yana nguvu sana, itokee mpaka mtu akupende, ni nguvu sana inayotumika pale ya mapenzi. Na mapenzi siku zote kiuasilia, mapenzi sio pesa, na asilimia kubwa wanawake huwa hawahitaji pesa. Pesa ni mapambo tu kwenye mapenzi, ila yanaanza mapenzi ndio zinakuja pesa. So atakayetokea mwanamke ambaye anaweza akanipenda mimi, nitakuwa naye na nitaangalia upendo wake kwa sababu ya mapenzi ambayo niliopitia. Kwa hiyo mimi nitaendelea kupambana nayo mpaka mwisho wake. Kwa hiyo sitoanza mimi kumpenda mwanamke. Mwanamke akishaonesha upendo ndo nitajua huyo kuishi naye katika maisha yangu na nitaendelea kuwa naye. Lakini siku zote katika maisha pesa ina nguvu. So mapenzi alafu ni pesa. Pesa yanaizidi mapenzi kutokana na uhalisia wa sasa.
Okay. Umepitia katika nyanja nyingi tofauti tofauti kwenye utafutaji tangia upo mdogo, una aso vile na ndugu zako kusaidia wazazi na nini na nini, na wapo vijana wengi wa kimaskini mtaani na wana ndoto kubwa na wanatamani kupita katika njia yoyote ile ya hatari zaidi ili wafanikiwe. Una neno lolote la kumshauri kijana ambaye pengine anatamani atakwenda kwa mganga, hata kuuza madawa, kufanya kitu chochote kile, ili mradi awe tajiri kama ambavyo ulikuwaga wewe tajiri na ukawa bilionea? Kuna namna ambayo unaweza ukamshauri kijana huyo mtafutaji mwenye ndoto hasa za tamaa ya muda mfupi?
Kwanza mimi ningependa kuwashauri kwenye vijana wenzangu kwenye utafutaji. Kwenye utafutaji kwanza, kikubwa imani. Ukiamini kile ambacho unakiweza kukifanya na ukaamini kitaweza kukufanya uwe tajiri, labda mfano ukafanikiwa katika maisha, ongeza imani. Ongeza imani, ongeza juhudi, kipambanie. Na isije katokea siku ukadharau, yani ukadharau kufanya kitu ambacho unacho. Labda unaweza ukawa unaimba, lakini sasa ukawa na tamaa, labda mfano niseme ni labda niibe ili mradi nipate kazi, pesa kwenda kurekodi. Hapana, utajipotezea maisha. Wewe pambana na amini kile ambacho unachokiweza. Ukishakiamini kile ambacho unachokiweza ukakifanya, basi hata ukimuonyesha mtu tu kwamba mimi nafanya kitu fulani, inaweza ikawa support kwako. Na vile vile katika kutafuta kikubwa ambacho hutakiwi kuwa nacho, aibu. Yaani pambania kile kitu ambacho unachokiweza, usipambane kitu ambacho hukiwezi. Yaani kwenye utafutaji aibu weka pembeni. Ndio hicho tu mimi ninachoweza kuwashauri. Hakuna mtu ambaye alozaliwa na pesa. Hakuna tajiri eti kazaliwa tu ana pesa. Kuna muda hata changamoto ambazo unazozipitia inaweza nikawa kwanza ujiamini mwenyewe, pili ufanye mwenyewe, usimtegemee mwanadamu. Kama unaona hili jambo sio la kufanya mwenyewe, unaweza ukashirikiana na watu, kwa sababu unaweza kukuta labda kuna tajiri Mo, lakini huyo huyo tajiri Mo nyuma yake kuna watu. Unaweza kukuta tajiri Manji, huyo huyo nyuma yake kuna watu, ambapo hizo pesa zina mzunguko mkubwa mpaka akaitwa Mo. Kwa hiyo katika maisha kupambana ni kitu kimoja kikubwa sana mpaka ufikie malengo ambayo unayohitaji. Kwa hiyo sio kumuogopa mtu wala sio kumshirikisha mtu kwenye mambo yako. Ndio hivyo tu inavyohitajika.
Pole sana kwa changamoto mzee, na nikupe hongera kwa kuendelea kuyaishi hayo maisha. Angekuwa mtu mwingine pengine angeshajiweka kitanzi mapema sana. Kwa vigingi ni vingi na bado huko unaendelea kupambana, ukiamini kuna siku utafanikiwa. Kwa hiyo nikupongeze kwa hilo na nikupe pole kwa maswaibu ambayo umeyapitia, na nashukuru sana kwa mapokezi yako hapa Bagamoyo. Nafikiri tukijaliwa tunaweza tukakutana tena wakati mwingine.
Asanteni sana na karibuni sana huku Bagamoyo, kama mlivyopaona hali ya hewa ya huku. Karibuni sana na karibisha sana.